Na karibu tena ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji ambaye unazidi kutufuatilia kupitia channel hii ya ADEVITU TV Online Media YouTube, na leo tena tunarudi tena kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo bwana tutaangazia ni taratibu gani hizo mtu anatakiwa aweze kuzifanya pale tu anapotaka kutembelea bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua kwamba kuna watu wengine wanakuwa wafahamu wafanye nini ili waweze kutembelea bunge letu. Lakini kupitia kipindi cha leo utajua ni utafanya nini ili uweze kufika katika bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana ndugu yangu, kama hujaweza kusubscribe, hujaweza comment, hujaweza kulike, unaweza ukafanya hivyo. Maana ukifanya hivyo utakuwa unapata taarifa hizi tamu sana. Zikirunduma, zikilingilingilingilima katika simu yako hapo pale ukigoogle, ukisituli hapo YouTube ADEVITU TV utaweza kutupata kabisa na kuweza kupata taarifa hizi mapema sana. Lakini ukisubscribe ni mapema sana, tukipost kitu kinakufikia mapema na unakiview na unafurahi sana kama unavyofurahia sasa hivi. Bwana, bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi kama ibara ya 62 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inavyoeleza, na inasema hivi bwana, kutakuwa na bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo litakuwa na sehemu mbili, yaani rais na wabunge. Rais kama sehemu moja ya bunge atatekeleza yote aliyokabidhiwa na katiba hii. Sehemu ya pili ya bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo bwana, katiba katika ibara ya 62 ndio inaipatia mamlaka bunge ya kuwa na nafasi ya rais, lakini pia na nafasi ya wabunge wenyewe. Kimsingi bwana, bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi bwana, na tunafahamu hivyo kwamba tunachagua wawakilishi wanaenda kutuwakilisha bungeni. Kwa hiyo hii haipingiki, haikatoksi. Kwa kuwa haiwezekani wananchi wote kukusanyika mahali pamoja na kufanya maamuzi muhimu katika uendeshaji wa shughuli, wakilishi hauna budi kuwepo. Hii inamaanisha kwamba wabunge wanapokuwa bungeni hutekeleza majukumu yao kwa niaba ya wananchi of course. Ofisi ya bunge kwa kutambua hilo inaweka utaratibu ambapo jamii huruhusiwa kushuhudia namna ambavyo wawakilishi wa wananchi wanavyotekeleza majukumu yao. Kwa hiyo bungeni bwana tunakuwa na wageni kwa sababu ya utaratibu ambao umewekwa na ofisi ya bunge. Bunge hufanya mikutano yake mara 4 kwa mwaka pale Dodoma mjini kwa sasa hivi ndo bunge letu tukufu lilipo. Wakati wa mikutano hiyo watu mbalimbali huruhusiwa kutembelea bunge na kujionea jinsi linavyoendesha shughuli zake. Kanuni ya 166 katika kifungu kidogo cha katiba ya kanuni ya kudumu za bunge inaeleza ifuatavyo kwamba wageni wanaweza kuruhusiwa kuingia kwenye ukumbi wa mikutano ya bunge katika sehemu yoyote ya ukumbi huo ambayo itatengwa kwa ajili yao. Kwa hiyo ndugu yangu, unaruhusiwa, usiogope, unaruhusiwa kutembelea bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Utaratibu wa kutembelea bunge upo wazi ambapo watu binafsi, vikundi, watumishi wa taasisi za serikali, mabalozi wanaowakilisha mataifa yao nchini, mashirika Ya kidini, asasi za kiraia, taasisi za kijamii, wanafunzi, shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vya elimu ya juu, na wageni kutoka mabunge nje ya Tanzania au taasisi za kitaifa hutumia fursa iliyopo kutembelea bunge na kuona jinsi linavyoendeshwa shughuli zake. Utaratibu mzuri unapaswa kufuatwa na wanaotaka kutembelea bunge kuandika barua ya maombi ya kutembelea bunge. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandika barua ya maombi. Barua hiyo ni vyema ikaeleza tarehe inayokusudia, idadi na madhumuni ya kutembelea bunge na kutumwa kwa anwani ambayo inakuwa inajulikana kama katibu wa bunge bwana, sanduku la posta 941 Dodoma. Kuna watu wengine wafahamu hata sanduku la posta la bunge lao ni sanduku la posta 941, au katibu wa bunge sanduku la posta 9133 Dar es Salaam. Ofisi ya bunge bwana hujibu barua zote za maombi ya kutembelea bunge na mambo yote yatakayozingatia utaratibu hukubaliwa kama yalivyo, isipokuwa tu kama maombi mengi yamegongana tarehe na idadi ya watu ni kubwa kuzidi uwezo wa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya wageni. Ikitokea hivyo, ushauri hutolewa kwa baadhi ya waombaji kupanga tarehe nyingine muafaka. Kwa muda mwingine bwana usije ukapewa tarehe nyingine ukaanza kulalamika. Ndio utaratibu kwamba watu wamekuwa wengi, wageni wamekuwa wengi. Kwa hiyo usije ukaanza kulalamika mara oh, bunge hili limekuweje, imekuwa kuwaje bwana, ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo bwana, utaratibu ndo uko hivyo. Kwa sehemu ya kwanza tumeangalia hivyo kwamba unafanya utaratibu gani. Sehemu ya pili bwana, katika swala zima la kufahamu bunge letu kufu, tutaangalia kwamba ukaaji ndani ya bunge unakueje, lakini pia na mambo ya kuzingatia ndani ya bunge yanakueje. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji anayezidi kutufuatilia kupitia ADEVITU TV YouTube, zidi kufuatilia kwa ajili ya kupata mambo mengi zaidi kuhusiana na elimu kadha wa kadha. Yes, ulikuwa nami Life Guide Vitus Donatus. I usually say I'm I think back. Thank you for watching.